Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya maimamu na mashekhe wa Mombasa kukutana katika kikao maalum hapa katika ofisi kuu ya maimamu na wanaharakati wa da'wa, wamekuja na maamuzi ambao kwamba wanapenda kuwasilisha kwa Waislamu wote wapate kujua msimamo wao kuhusiana na maradhi haya ya korona. Maimamu wote na mashekhe waliofika hapa wamekubaliana kwa yafuatayo. Ya kwanza, kabla ya kuingia msikitini watu wote waoshwe mikono yao, ima kwa kupitia sabuni ama kwa zile sanitizer ambazo kwamba zinaondoa athari ya virusi kwenye mikono. Katika hapo hapo kuhusiana na usafi, imependekezwa Waislamu wote waache kupeana mikono wakati wa kuamkuana, kwa sababu ni njia halisi ya kuambukizana maradhi haya. Pia kumeamuliwa watu wajaribu sana kushika udhu nyumbani ili kupunguza athari za kuambukizana katika sehemu ya udhu, na pia kumeamuliwa dua ya kunuti isomwe katika kila swala. Pia maimamu na mashekhe wameamua yoyote yule ambaye kwamba ana dalili ya maradhi, kukohoa ama mafua, asije kuswali msikitini ili kupunguza katika kule kuambukiza na kuathiri wenzake. Pia wameamua sehemu zote za anasa zifungwe mara moja, ikiwemo zile sehemu za PlayStation, ikiwemo mabaa, ikiwemo sehemu za kuangalia mpira, ikiwemo vikao vya mairungi na mogoka, na pia sehemu za madanguro zote zifungwe mara moja. Haya ni maamuzi ambayo kwamba wazee, maimamu na mashehe wameamua ili itapelekea kusaidia katika kuto kueneza maradhi haya ya korona ambayo kwamba yametuathiri kama nchi kwa sasa. Na wao wameonelea misikiti ibaki wazi, watu waendelee kuswali, lakini tahadhari hizi ambazo kwamba na hatua hizo walizochukua zitiliwe maanani na maimamu wote na wasimamizi wa msikiti. Shukran wa jazakumullahu khair.
Ingilizi.
Twaomba sere.
Ingilizi ala nafsi shay.